Kwanza nilimuona, nikafuatilia fundisho lake, na Roho Mtakatifu akaniambia mtu lazima aje Galilaya. Jamani, amina. Na ametubariki na atarudi tena katika jina la Yesu. Kuna wengine nikiwakaribisha narudi tena kwa Roho Mtakatifu, niambia huyu arudi au asirudi. Kikao kikifanyika kiniambia arudi, anarudi, kingine asirudi, harudi kweli. Si ndio mwenye kanisa? Sasa huyu atarudi. Atarudi. Jamani, amina. Na kama kubahatika kuanzia Jumatano hadi jana kupata mafundisho yetu, tuna akaunti yetu ya kanisa, ukiandika tu Galilaya Mbezi TAG Mbezi Galilaya utatupata. Wiki nzima tumerekodi mahubiri yetu, lakini si mahubiri tu haya na yaliyopita, kuna taarifa zetu ziko hapo nyingi. TAG Mbezi Galilaya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini pia niwashukuru, nilikuwa naekaeka ya kwamba nina mgeni, lakini nilikuwa nahubiri Injili kule kwa katibu wetu wa jimbo Mchungaji Lucas Mlelwa, ambapo hata saa 4 kamili na bado nimeshasimama pale asubuhi hadi majira ya saa 6 kwa ajili ya ibada ya pale na kuwazindulia vyombo vyao ambao Mungu amewapa vipya. Wamebarikiwa, Mungu amewapa vyombo na sisi tunavingoja, vipo vinakuja katika jina la Yesu. Sisi agenda yetu kuu mama mwaka huu ni upanuzi wa mahali tunapoabudia. Jamani, amina. Ni Mungu atupe nyumba moja mwaka huu na inawezekana katika jina la Yesu. Unalisema kwa ujasiri, Mungu atupe nyumba moja katika jina la Yesu. Na inawezekana. Kwa hiyo jifunge mkanda. Jamani, amina. Kwa nimekimbizana wiki hiyo, jioni nitahitimisha mkutano wa Injili na hatimaye kesho kutwa tena nianze hapo kibanda cha mkaa, mkutano wa section ya Mchungaji Mtui Frank, wameandaa mkutano mzuri. Huyo mtu wa Mungu kwa sababu ana neno, nitampa muda wa lisali moja. Amen. Lisali moja. Na naamini nimemfa amekuwa ni mtu wa muda. Kwa hiyo kaa tulia mpaka itakapoisha lisaa lake limoja, na mimi nitakuwa nanyanyuka kuondoka kwenda mshikamano. Kwa hiyo na mimi siondoke. Sasa wewe usinitangulie. Na Ebeneza, wimbo wenu ambao mjaimba sio kosa langu. Mtu mmoja akasema kuzaliwa kwenye dini sio kosa lako, ila kufa bila Yesu ndio kosa lako. Alafu akaenda mara pili akasema kuzaliwa maskini sio kosa lako, ila kufa maskini ni kosa lako. Kwa hiyo wimbo mtaenda kuimba na mchungaji wenu kiongozi kule mshikamano. Pastor Nathan, karibu. Pastor Nathan, karibu. Rehema, sijatangaza matangazo hata mimi kwangu bado.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi kwa heshima ya Kristo Yesu. Ongeza makofi mengi sana, ongeza makofi mengi sana. Najua kuna wengine sijawaona tangu nimeanza na mimi leo nimefurahi sana. Naomba unisaidie kufurahi pamoja na wewe. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Ongeza furaha ndani ya nyumba ya Bwana. Kwa niaba yangu nisaidie kumsalimia ndugu yako, mwambie Mungu akubariki sana. Mwambie mchungaji Mwakabana anakusalimia sana. Mungu akubariki sana. Haleluya. Haleluya. Basi nianze moja kwa moja kufundisha. Naomba tuketi sasa kabisa. Chuo cha Biblia nimesoma pale Nairobi, ninawapenda sana wale jamaa. Yaani kama hatumejaa Roho Mtakatifu, unapofika muda utakuja kuvutwa koti. Haleluya. Lazima kila kitu kiende kwa wakati. Kwa wale ambao hawakuwepo, ninaitwa Nathan Mwakabana, ni mchungaji kutokea pale Iringa. Haleluya. Namshukuru sana Mungu kwa upendo mkubwa ndani ya 2026 kwamba Bwana ameniongeza nafasi nyingine, nafasi ya kufika TAG Mbezi Galilaya ni neema kubwa ya Mungu aliye hai. Si jambo rahisi. Ninasema tena, si jambo rahisi. Inaweza ikawa kawaida, lakini safari yangu ya kuja hapa ni Mungu pekee. Haleluya. Mchungaji Kangalau sikuwahi kumuona na sikumfahamu kabisa. Hata wakati ananipigia simu hata sikujua imekuwaje, lakini akaniambia namba yako nimeipata kwa askofu wako. Kwa hiyo nikawa nakuja Dar es Salaam, yani sijajua naelekea wapi. Hii safari niliipenda sana. Haleluya. Ni mtu umemwona baada tu ya kusema naomba basi hata WhatsApp, unamuona picha lakini hujawahi kukutana naye. Ni imani kubwa sana na ni upendo mkubwa sana. Mchungaji, mama mchungaji, wazee wa kanisa, nitoe shukrani zangu za moyoni kwamba asanteni sana kwa upendo. Kanisa la Bwana niwashukuru sana tangu tumeanza mpaka leo. Mungu awabariki sana. Haleluya. Hebu jipigie makofi kwa sababu ya furaha tulionayo ndani ya 2026. Barikiwe mno. Namshukuru Mungu, niko pale Iringa. Kama utakuwa utafika basi niko eneo moja linaitwa Kihesa au jirani na chuo kikuu cha Iringa University. Niko jirani sana pale maeneo yale, ukisema mchungaji Mwakabana, kwa sababu muda mwingi tuko mitaani kwa ajili ya Injili, hautapotea. Karibu sana ukifika pale, na wale watoto wenu wanaojiunga chuo pale Iringa, naomba waambie kwamba waonane na mchungaji Mwakabana. Haleluya. Mungu akubariki sana. Basi wakati huu tukajifunze neno letu la leo ambalo tumeanza nalo siku ya Jumatano. Nimshukuru Mungu. Baba, nakushukuru kwa sababu umeniruhusu tena kusimama mbele ya ndugu zangu. Asante kwa sababu umenipa neno. Nami Bwana najiweka wakfu kwako, ukanisaidie kusema na ndugu hawa. Ulibariki neno lako katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulianza na somo linalosema Mungu anatafuta mtu mmoja. Mungu anatafuta mtu mmoja wa kubadilisha mazingira. Tulianzia vitabu vingi sana, tukianza na kitabu cha Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30. Mungu anatafuta mtu. Mungu anatafuta mtu. Kitabu cha Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30. Mungu anatafuta mtu, na tukajifunza kwamba Galilaya tunaweza kuwa watu wengi sana, lakini Mungu anatafuta mtu mmoja atakayebadilisha mazingira. Na mtu huyo ni mtu yule anayejijua ya kwamba ameokolewa kwa kusudi la Bwana, anaishi kwa kusudi la Bwana na yupo kulitimiza kusudi la Bwana. Huyo ndiye Mungu anamtafuta, mtu ambaye hatoi sababu katika maisha yake juu ya utumishi aliyopewa na Bwana. Sitakuwa na muda mrefu sana hapo, lakini tukasoma kitabu cha Yeremia 5 mstari wa kwanza. Bado Mungu anatafuta mtu. Lengo la Mungu, kwa nini anatafuta mtu? Hata wakati Yesu amekuja, neno linasema Yesu alikuja kuokoa, alikuja kutafuta kilichopotea. Kwa hata wewe ulikuwa umepotea, na ndio maana Mungu akakuokoa. Na tukajifunza ya kwamba kuokoka kwako si mapenzi yako, ila ni mapenzi ya Mungu. Haleluya! Ni mapenzi ya Mungu. Kwa njia yoyote ambayo Mungu alikuokoa, ujue kwamba yalikuwa ni mapenzi ya Mungu. Wengine wameokolewa kwa kuponywa, wengine walikuwa na mapepo, walikuwa wamefungwa kwa njia yoyote, wengine wazazi wao wamewakuta kwenye wokovu. Kwa hiyo neema ya Mungu ikawakuta huko. Kwa hiyo njia aliyokuokoa Mungu ilikuwa kumtafuta mtu mmoja atakayebadilisha mazingira. Haleluya! Kwa hiyo mtu mmoja mahali hapa anaweza akafanya mambo ambayo dunia itashangaa. Mtu mmoja mahali hapa Anaweza kubadilisha jambo lililokuwa gumu likawa jepesi. Nikawa naongea siku ya Alhamisi kama sio Ijumaa, ila nadhani ilikuwa Alhamisi. Nikawa naongelea habari za mchungaji wangu Kangalawe. Nikawa najifunza kwake kwamba ni mfululizo wa kila wiki kuna semina. Ni mtu anayetafuta maarifa ya Mungu juu ya wana wa Mungu ili wabadilishwe. Haleluya! Na ndivyo ilivyo hata kwenye maisha, watoto wetu tunawatengenezea lishe bora kwa ajili ya afya. Unakuta unabadilisha mlo huu, unabadilisha mlo huu, unabadilisha mlo huu. Lengo ni afya bora. Kwa nini mtu wa namna hii anafanya hivyo? Ni wivu ulio ndani yake, wivu wa Mungu. Ukiwa na wivu wa Mungu huwezi kutulia. Ukijijua nafasi yako uliyopewa na Mungu huwezi kutulia. Haleluya! Kwa hiyo muombeeni sana mchungaji wenu. Tumuombee kwa sababu ni wachungaji wachache sana sana. Hii nasema ukweli, kwa sababu ana nia, ana moyo wa kufanya kitu cha Mungu kikawa ukweli kabisa. Kwa hiyo Mungu anapotafuta mtu mmoja, tukajifunza ya kwamba anakuzingatia wewe uwe mtu wa namna gani. Lakini tukaja kwenye mifano ya watu ambao Mungu aliwapata walikuwa kama sisi. Tukajifunza habari za Eliya, kitabu cha Yakobo, kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 kinatuambia ya kwamba Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba mvua isinyeshe miaka 3.5 kwa bidii na haikunyesha. Lakini kwa bidii tena akaomba mvua ikaanza kunyesha na matunda yakatokea. Tukajifunza kwamba mtu aliyeokoka au mtu ambaye Mungu anamtafuta ni mtu mmojawapo aliye na bidii katika mambo yake. Mambo ya kwako, mambo ukitaka kuwa mtu wa tofauti lazima uweke bidii. Usipoweka bidii hata baraka unayoiomba haiwezi kutokea, kwa sababu unapoomba baraka lazima uongeze bidii kwenye kazi zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi zako zinahitaji bidii kubwa, zinahitaji ujitoe muhanga, usiwe na muda wa kupoteza. Kwa hata Eliya hakuwa na muda wa kupoteza, aliomba kwa bidii. Kwa haitoshi tu kusema nimeokoka, lazima uwe na bidii. Unaweza ukaokoka lakini ukawa mtu wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu hujaongeza bidii katika wokovu wako. Utakuwa mtu wa kawaida, lakini ukiongeza bidii, neema ya Mungu ikikufunika, kuna mambo yanatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tulijifunza, Eliya alitufundisha bidii, lakini tukaja kujifunza kwa Yoshua na Kalebu katika kitabu cha Hesabu sura ya 14. 14, ukisoma sura yote tunamwona Yoshua walipoenda kupeleleza nchi ambayo wanaiendea, nchi ya Kanaani. Tunawaona watu wapelelezi wanarudisha taarifa kwa Musa, wanamwambia kwamba tulipofika kwenye ule mji tulikuta ule mji watu wao wanakula watu wenzao. Taarifa za kuvunja moyo, wakawa wanawasifia ya kwamba ni majitu ambayo tulipojiona mbele zao tulijiona mapanzi, watu tusiofaa. Lakini Yoshua na Kalebu wanamwambia Musa ya kwamba hapana, tusimkosee Mungu, kwa sababu tulipofika kwenye ule mji ni mji mwema, ni mji mzuri, na watu wa mahali pale ni chakula kwetu. Wakati wapelelezi wenzao wanasema tulijiona mapanzi, alafu wale watu wanakula watu wao, kina Yoshua wanasema wale watu ni chakula kwetu, na kwamba Bwana amewatia mikononi mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukajifunza kwa hawa watu kwamba walikuwa na mtazamo chanya kwenye maisha yao. Sasa nini wanatufundisha katika kanisa la leo? Wanatufundisha kuwa na mtazamo chanya katika mazingira yanayotuogopesha, mazingira yanayotutishia.
Nikasema moja ya kitu ambacho kinaweza kukufanya uwe na mtazamo duni katika maisha yako ni malezi uliolelewa tangu ukiwa mdogo. Umeokoka ukiwa mtu mzima, lakini yako malezi yaliyokuumbia tabia ya kutokea pale ulipozaliwa, ulipoanza siku ya kwanza ulipozaliwa, mfumo wa familia uliolelewa, wazazi waliokulea, alafu kabila ulilotokea au jamii uliyotokea. Yawezekana umetokea kwenye jamii ambayo ni ya watu wanyonge, umetokea familia ambayo haina majibu ya kwako, kwa maana ya kwamba ni familia maskini, familia isiyokuwa na kitu. Wengine inafika mahali mpaka unatoka kwenye familia yako ya baba na mama wazazi, unaenda kulelewa sehemu nyingine kwa sababu mazingira ya pale nyumbani yawezekana ni magumu, kwa kiasi kwamba unapoendelea kukua, unapoweza kusikia mtu anakuambia unaweza ukafanya mambo makuu, wakati historia yako inakuonyesha mpaka nyumbani kwenu ulihama kwa sababu ya maisha magumu. Anapokuja kukuambia huyu, unakutana na kitu ambacho ni kigeni kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikwambie, baba yetu ametoka kuongea hapa kwamba kuzaliwa maskini sio kosa, ila kufa maskini ndiyo kosa. Kwa nini? Kwa sababu kama wewe umempokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi, na Kristo anayaweza mambo yote, na kwa kupigwa kwake tumepona, na asema alichukua umaskini wetu akatupatia utajiri wake. Wewe utakapoendelea kuishi na historia ya familia yako na huku uko ndani ya familia ya Yesu, ni makosa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekupatia mamlaka, amekupatia uwezo. Kwa wewe ni kubadilisha mtazamo ule uliokuwa na kutesa kuingia kwenye mtazamo wa amani. Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Namba moja. Lakini anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana
Mpole na mnyenyekevu wa moyo, mtapata raha nafsini mwenu.
nami Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu wakati anaongea hiyo pointi, alikuwa anajua nira yetu ni ngumu, ni nzito, ina matatizo, ina maumivu. Lakini aliposema ni jichukueni nira yangu, alielewa nira ya Yesu ni laini, ni ya furaha, ni ya amani, haina mzigo. Nira ya Yesu ni uzima na amani. Lakini nira yetu ni magonjwa, umaskini, ufukara, maisha mabaya, fadhaa. Akasema leteni huo mzigo, alafu mimi nitawapa nira yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo 3:20 anasema tazama nabisha mlangoni, atakaye nifungulia nitaingia kwake, nitakaa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapofungua mlango wa moyo wako, Yesu Kristo akiingia, nini kinatokea? Ni kwamba katika maisha yako unakuwa mtu wa tofauti, utakaa naye. Na kinachotokea wakati umekaa na Yesu ni kwamba mnashare mambo, si ndio? Hata leo hii ukiwa na rafiki yako mmeenda mahali, mnapoongea unakuta wewe unaongea, yeye anakusikiliza, yeye anaongea, wewe unamsikiliza. Sasa nini kinatokea kwa mtu wa Mungu unapoongea na Yesu? Katika moyo wako, katika kinywa chako kilichojaa ni uchungu, mateso, misiba, kuumizwa, kutelekezwa na mambo kadha wa kadha yanayoumiza moyo wako. Sasa unapoongea na Yesu, Yesu anachukua yale unayoongea, kwa maana mizigo yako. Lakini anapoongea Yesu, Yesu hana matatizo, hana huzuni, hana magonjwa. Anapoongea Yesu anaingiza taarifa njema katika moyo wako. Mmoja aseme amen.
Kwa unapopokea taarifa za Yesu zinakuja kubadilishwa ndani yako na kuwa uzima na kuwa baraka. Tayari wewe unakuwa umemkabidhi Yesu matatizo yako. Kwa tunachokiangalia hapa ni mtazamo. Baada ya kuingia ndani ya Kristo Yesu, una mtazamo gani? Je, bado una mtazamo wa maisha ya mateso uliyoyapitia? Je, bado una mtazamo wa hali mbaya ambayo ulikutana nayo? Nataka nikwambie, neema ya Mungu kukujia wewe ilijua kabisa namna ambavyo usingeweza kuyaendesha maisha yako. Na ndio maana Mungu anapoleta wokovu haleti kwa bahati mbaya, anaelewa wokovu utakusaidia kuendesha familia, utakusaidia kuishi miaka mingi, utakusaidia kuvuka vikwazo, utakusaidia kuokolewa na matatizo. Ndio maana ya wokovu. Wokovu haujaja tu kwa ajili ya kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni ni kipengele cha pili, lakini kabla hujaenda mbinguni, ungali duniani, wokovu unakupatia raha wakati upo duniani. Moja seme amen, haleluya. Tatizo lile lile ambalo watu wanajinyonga, tatizo lile lile ambalo watu wamejikatia tamaa, ndio tatizo hilo hilo ambalo wewe unasema mbona jambo rahisi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu una nguvu ya ziada, una nguvu ambayo wazazi wako hawajawahi kuiona, una nguvu ambayo hata marafiki zako hawaijui, kwa sababu ni nguvu ya upendeleo, ni nguvu uliyopewa na Bwana, ni nguvu ambayo inakuwezesha kushinda mambo ambayo wengine wanashindwa. Inaitwa nguvu ya wokovu. Haleluya. Kwa hawa kina Yoshua na Caleb walikuwa wanaona tofauti na wenzao. Kile kilichowatishia wenzao wao hawakuogopa. Nataka nikwambie, kile kinachokuogopesha kinakuogopa. Kile ambacho nahisi unakiogopa, yani chenyewe ndio kinakuogopa. Nataka nikwambie kabisa, kinasubiri, anajielewa, anafahamu. Petro anasemaje? Petro anasema shetani kama simba au ngurumaye. Shetani kama hey, shetani kama simba au ngurumaye anatafuta mtu ameze. Kama naomba mmoja aje aanze kula matunda haya. Jamani, ni kwamba hamuoni macho yale ni nini? Eh? Ni nini? Hamjanielewa, labda ni hili hapa. Kuna haya hapa. Samahani bro, naomba uje uchume tunda hapa ule. Hey. Ni kama matunda kama na yamependezesha kabisa, lakini ukiwa na njaa tukakuona unaanza kuja hapa kuchuma, ukagundua ni kama, alafu uanze kulia hapa kwamba kwa nini mmeninyima matunda, tunagundua tayari changamoto, dishi limeseguka, kwa sababu tumekuwekea hapa ujue yako kama haya. Kwa shetani kama simba, kwa anachokifanya shetani. Na ndio maana adui, Biblia inasema mpingeni naye atawakimbia, maana alijua hana nguvu, ila kwako anakuja kama wenye midoli ya simba. Nyumbani mpo Dar es Salaam, nafahamu mnapamba vizuri nyumba zenu, mmeweka midoli wengine ya simba, ni kama simba. Sasa tuone mzee wangu wa kanisa hapa anaingia kwenye nyumba ya mzee mwenzake, anaiona picha ya simba, anaanza kukimbia. Tunamuuliza, Ana changamoto gani? Kuuliza, anasema nimeona simba. Tunamwambia ni kama sio simba. Kwa hiyo maisha mengi ya wana wa Mungu yanatishiwa na picha ya shetani. Shetani anakuletea picha ya maisha ulioishi miaka 5 kwenu, miaka 7, ukiwa na miaka 7, ukiwa mdogo, ukiwa na miaka 10, ukiwa nyumbani mlivyokuwa mnasota, mnakula kwa shida. Una miaka 30 lakini unaongozwa na hofu ya miaka 10 uliyokuwa nayo. Sijajua kama umenielewa. Yaani umeolewa lakini bado una picha ya maisha ukiwa na miaka 10. Kwa wewe umeolewa ukiwa kichanga, lakini huku umebeba mwili wa mtu mzima. Kwa huwezi ukafanikiwa kwa sababu ndani yako bado unaongozwa na picha ya nyuma. Kristo anachokifanya, anakuja kubadilisha mfumo wa utendaji kwenye fikra zako, na ukisha kuponywa fikra zako unakuwa na uwezo wa kuyawaza mambo makubwa, una uwezo wa kufikiri ndoto kubwa, kwa sababu already unaanza kujijua wewe ni nafasi ya Mungu chini ya jua. Wa. Haleluya! Kwa shetani kama simba, ukiwa na mtazamo mbaya unakuwa unaogopa, lakini Mungu hajatupatia roho ya hofu wala roho ya uoga, ila ametupatia roho ya kuwa wana, ya ujasiri. Kristo amekupatanisha na Mungu, amekupatanisha na Mungu, ameuondoa uadui. Haleluya! Kwa najaribu kukurudisha kidogo ili uelewe. Kwa kuna vitu ambavyo unaviogopa, kumbe sio vya kuogopa. Kuna vitu ambavyo unahisi huwezi, kumbe ungeanzisha ungeweza zaidi, lakini hofu inakwambia acha, acha. Unagairisha mambo kwa sababu ya hofu, mtazamo mbaya ndani yako. Kumbe ungeanza kuwa unaona mafanikio, lakini kwa sababu umejizuia hayawezi kutokea, hayawezi kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambie hofu zingine sio nzuri. Siku moja nilipokuwa bado Sumbawanga, nilikuwa napenda sana kwenda usiku kanisani kwenye maombi nikiwa tu mwinjilisti. Sasa saa 7 nikawa nimetoka nyumbani naenda kanisani, palikuwa ni mwendo ni kama hivi kutoka pale kwa mchungaji kuja hapo. Sasa kumbuka, sehemu nyingine nilikuwa navuka, pana mto kidaraja hivi bondeni hivi napandisha, ndio naenda kanisani. Sasa wakati nakimbia, kumbuka ni saa 7 nimetoka nyumbani. Kawaida ya usiku kuna kuchimba dawa, mmenielewa? Sasa wakati nimefika pale bondeni darajani, nikasimama nichimbe dawa, lakini kawaida ya usiku utashangaa unatazama huku na huku. Sasa wakati natazama upande mwingine, kulikuwa mti mkubwa, alafu ule mti ukawa kama hapa kitu kama cheusi kimejibanza hivi. Sasa mimi wazo nikasema tayari mtu amenivizia. Nikakuta mfumo wa kuchimba dawa wote umekata. Sisikii kabisa ndani yangu kwamba nilikuwa na issue hapa. Ni wazo nikimbilie nyumbani au niendelee kanisani, maana huyu mtu ninawaza mimi, yule mtu anategemea uelekeo wangu. Kwanza pale pale nilianza kukemea ndani kwa ndani, nina kataro ya mauti, bado sijamtumikia Mungu kwa jina la Yesu. Rikabarasoti maya rajeshi. Hey! Nilichomoka mbio, ninaelekea kanisani huku nakemea na naangalia nyuma, yule mtu ninayehisi ni mtu hanikimbizi. Sasa mimi kwa image yangu najua kwamba Mungu amemkamatia wapi? Pale pale ameshindwa kunikimbiza. Kawaida nilikuwa nageuka mara nyingi nageuka saa 11 kurudi nyumbani. Siku hiyo nilirudi saa 1:30, jua limewaka kabisa, nisije nikaleta jaribu la pili. Kurudi pale pale nilipokuwa nimesimama kuangalia alipokuwa amesimama mtu, kumbe hakuwa mtu, ni mti ulikuwa mapacha. Sasa wakakata mti mmoja na wakakichoma moto kile kisiki. Kwa mimi ninakimbia kisiki nikidhani ni mti. Kuna vitu umevikimbia, kumbe sio vya kuvikimbia. Siku hiyo nilijifunza vitu vigumu sana. Nikasema adui kwenye maisha anatuletea vitu vingi vya kututisha, kumbe sio vya kututisha. Lengo anakuletea upoteze imani. Haleluya! Waliobarikiwa na Bwana Yesu wamchapie Bwana Yesu makofi. Mungu akubariki sana. Mengine utakuwa unafuatilia kwenye akaunti yetu ya Galilaya. Haleluya. Naomba nifundishe somo kwa kifupi sana, dakika zilizobakiwa nusu saa. Somo linaloitwa umoja. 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 Sura ya 17 ya kitabu cha Yohana. Yohana 17 mstari wa 21 mpaka 28. Umoja. Na tuko kwenye kipengele ambacho kinasema mtu anayetafutwa na Bwana aweje? Ndio pale mwenye mtazamo, mwenye utii, mwenye kumheshimu Mungu. Tulijifunza jana hayo, utafuatilia kule. Lakini mojawapo ya kipengele cha mtu anayetafutwa na Mungu ndani ya nyumba yake ni mtu mwenye umoja. Mtu anayeweza kubadilisha mazingira yakawa tofauti ni mtu ambaye ana umoja ndani yake. Wakati nafika baba akawa anaongelea habari za mchango ambao utakuwepo hapa kama milioni 70. Nikawa nawaambia ndugu zangu, nikasema jambo hili lingeweza hata kufanyika na watu 4 au 5, milioni 70 ikatolewa. Unaamini huamini? Yaani nikawa naongea kwamba inawezekana watu wawili, watatu, wanne, watano, milioni 70 ikafanya nini? Ikapatikana na bila hata maumivu. Nikamwambia kwamba watu si kwamba hawana hela, na hapa mpo mna hela kabisa. CRDB zinasoma, NMB zinasoma, kwenye mtandao inasoma. Watu wana hela kabisa, ila zinafanya kazi katika maisha yao. Ili uzione hela kwa watu, fuata kwenye nyumba zao, kwenye maisha yao. Ziko nyingi sana. Mtu anapiga nyumba ya kisasa, nunua gari kali milioni 25, milioni 30, gari ya kutembelea, haingizi pesa, haingizi chochote zaidi, yeye ndio anaingizia tena. Amenunua milioni 30, milioni 40, milioni 25, lakini bado ziko service, bado yako mafuta. Kwa anaendelea kujaza. Ndani ya miaka 5 gari hii unashangaa imekuwa milioni 50. Mtu anatembea anaizungusha funguo, nasema namshukuru Mungu, tangu nimeanza kuisikia Injili Bwana ameendelea kutenda sana. Ana moyo kwa sababu mwili anaufurahisha, lakini huyu huyu umwambie toa milioni 10 kwa wakati mmoja kwa Bwana, risabarakush kamarakush, mtamkuta mtaa wa 10 ibada ameahirisha. Kwa nini? Kuna Mungu amemwambia toa milioni 10. Haleluya, haleluya. Jamani, naondoka leo, naondoka leo.
Acha niongee ya moyoni, hata mimi mwenyewe niliwaambia kwamba hata mimi mwenyewe siku zote ninapotoa naombaga rehema kwamba Bwana, ninafanya haya tu kwa ajili ni rehemu tu, kwa sababu sifanyi sawasawa na unavyonifanyia. Fikiria wewe unaahidi milioni 1 na hapo na mpaka umeshikilia moyo, umeahidi milioni, lakini narudia tena kwa mfano kama mtoto wako unasomesha milioni 1, sema ameni mwinjilisti.
Amen.
Watu si tuko hapo tunaosomesha tupungiane mkono, sema amen. Kwa ujue kwamba vitu vya Mungu vina vita sana. Sasa tunapojifunza umoja, kumbuka ya kwamba Mungu anatafuta mtu mmoja, na ndani ya kanisa, ili kanisa liwe na nguvu, lazima liwe na umoja. Kanisa ili liwe na maendeleo, lazima liwe na umoja. Kanisa ili lifanye mambo makubwa, lazima liwe na umoja. Kanisa lenye kushikamana kwa ajili ya jambo fulani ndani ya muda mfupi, lile jambo linawezekana. Kanisa ambalo haliwaachii tu wazee wa kanisa, hilo kanisa lina mafanikio makubwa. Kanisa ambalo halimwachii mchungaji peke yake, hilo kanisa lina matokeo makubwa. Kanisa lenye kubeba kitu kwa pamoja, hilo kanisa lina nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umoja unasababisha matokeo makubwa sana mahali popote, iwe familia, iwe kampuni, iwe shirika, iwe kanisa, ili mradi wale watu walioko pale, kila mmoja ana nia mazuri, kila mmoja anawaza mazuri, kila mmoja anajua mwenzangu ni wa maana, lile kanisa halitakuwa la kawaida. Kanisa ambalo likisikia taarifa linaenda kufanya kwa nguvu zao zote, lile kanisa hata mngefanyaje huwezi kuligusa. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja moyo wake unapiga mapigo ya kwamba lazima tufanikishe. Yuko mtaani mtu lakini anasema lazima nifanikiwe. Ni mmoja mmoja anabeba kile ambacho alikiahidi kwenda kumfanyia Bwana, na lile kanisa unashangaa watu wanajaa, watu wanaongezeka, watu wanamwagika. Kwa nini? Kila mmoja ana nia moja na mwenzie. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Nikawa naongea nikasema, ifike mahali wanaofahamika majina ni wanakwaya, ni praise team, lakini ukikuta kanisa mnafahamiana majina wote, ujue bado hatujagusa lengo la Injili. Haleluya! Lazima tuulizane, wewe ni wa wapi? Kumbe uko naye hapo hapo. Kwa nini? Kwa sababu tunakuwa tumeongezeka sana. Haleluya! Hebu nisomee hicho kitabu, maiki yetu kama ipo jirani. Haya ni maombi ya Yesu, ni maombi ya Yesu.
Neno la Bwana linasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu
Ndiyo, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu.
nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao,
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili oh, haleluya!
ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
Ndiyo,
Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
ndiyo, Haleluya, ehe, ndiyo.
Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo.
Baba, sikiliza hapo.
Rudia huo mstari, usikilize sana huo mstari.
Wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa.
Ndiyo, inatosha mtumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Baba, hao ulionipa nataka wawe na mimi popote nilipo, wapate na kuona utukufu wangu. Haleluya. Lakini anasema wote wawe na umoja kama wewe Baba, kama wewe Baba, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu. Nini tunajifunza hapa? Tunajifunza kuwa ndani ya chombo kimoja kwa umoja. Ni nini kitatokea kwa kanisa ambalo limeshikamana? Kanisa lenye umoja lazima utukufu wa Bwana mtauona. Na mahali penye utukufu wa Mungu si mahali pa kawaida. Mahali pa utukufu wa Mungu huwezi kuendelea kuona umaskini unaendelea. Huwezi kuendelea kuona magonjwa. Huwezi kuendelea watu wenye tabu. Huwezi kuendelea kuona watu wenye huzuni, kwa sababu utukufu wa Mungu ukishuka na watu, kwa sababu wana umoja, hata yule ambaye alikuwa anaonekana hana kitu anashangaa ana kitu. Hata kama alikuwa hana furaha anaanza kuwa na furaha, kwa sababu amekutana na watu wenye furaha. Furaha inaambukiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kanisa lenye umoja, faida zake ni kwamba watu walioingia wakiwa na matatizo hawayaoni matatizo yao. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao waliachana na matatizo, wakikutana na wale watu matatizo wanawa encourage ya kwamba hili lina muda tu litaondoka. Kwa mtu hata kama alikuwa na tatizo anajikuta hana tatizo, maana amekutana na watu waliomwambia hili litaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa utukufu wa Mungu unashuka. Kanisa lenye umoja huwezi kulishinda kwa namna yoyote. Shetani haogopi wingi wa watu. Shetani anachokiogopa kanisani ni umoja. Na ndio maana kanisa lenye umoja, hata kama walianza chini, walianza kwa kidogo, lakini kwa sababu wameshikamana, wazo la mchungaji ni wazo la wazee, ni wazo la washirika, ni wazo la watu wote. Kila mmoja anayeingia anakutana na neno linalosema lazima tuifanye kazi ya Mungu kwa umoja. Haleluya. Ngoja nikuonyeshe kuna mfano mmoja ambao nisaidie baba yangu. Naomba nitumie hiki kitu hiki. Ha, Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki kitu si mnakiona? Huku kwetu kinaitwaje? Inaitwa ufagio wa Waswahili wa Dar es Salaam tunawategemea sana kwa Kiswahili. Fagio ya nini? Hii kazi yake inafanya nini? Kufagia nini? Uwanja ili uwe nyumba iliyokosa hiki kitu ni salama. Hiyo nyumba inakuwa chafu na unaonekana ni mchafu, ni mwanamke mchafu, ni baba mchafu. Lakini kikiwepo hiki unaonekana ni smart, mwanamke msafi, kila kitu, si ndio? Tuitikiage jamani, mimi Mnyakyusa. Ni kitu muhimu. Wote tunakubali ni kitu muhimu. Mama yangu, ni kitu muhimu hiki. Haya, kama ni kitu muhimu, naomba aniambie mtu ndani ya hapa ibadani aliyetengeneza chumba na kitanda alaze hiki kitu muhimu. Yaani nyie ambao hii fagio mmeitengenezea chumba maalum, maana kinasafisha uwanja, unakuwa msafi, unakuwa bora. Sasa nataka hiki kitu anayekilaza mahali pazuri.
Kinalala wapi? Au store. Na uwekaji wa hiki kikimaliza kazi, sijawahi kuona kwa utafiti wangu ambaye anapiga na magoti kwenda kuweka. Ukimaliza inafanya hivi, kinatafutwa muda ambao kinatakiwa kufanya tena kazi, lakini ni kitu muhimu sana. Asante. Nataka nirudi tena wazo langu. Kuna watu ambao kwa muonekano ni dhaifu sana ndani ya kanisa, lakini ni watu muhimu sana na wamebeba siri kubwa sana juu ya kanisa. Kuna watu ambao ukiwaona ni wanyonge wanyonge, lakini wanaweza kuwa na siri kubwa katika ufalme wa Mungu. Wanapoonekana wakifanya kazi, wasionekane kama wa kudharauliwa, waheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namba mbili katika hiki kitu, hiki hapa kinaitwa fagio, lakini hiki kitu ukikichomoa akabaki huyu hapa, anaitwaje? Hicho kijiti sio kweli, inaitwaje? Chelewa. Hii haiitwi kijiti. Kijiti ni miti kule. Hii ndio maana tumesema fagio ya chelewa. Anakuja kupatikana baada ya kujitoa kwenye fagio, ndio anaitwa chelewa. Na kwa nini walimwambia chelewa? Ni kweli wakati yuko humu atafagia na atasafisha, anaitwa fagia, ondoa. Lakini akishajitoa kwenye umoja wa wenzake wengi, anaitwa chelewa. Ni chelewa vile vile Kiswahili kilivyo cha kuchelewa kufanya kitu. Yaani akiwa huyu peke yake, ukimwambia fagia atachelewa, hajui hata anachokifanya. Kwa wewe ukijitoa Galilaya ukajiona wewe ni muhimu, wewe ni wa maana, na kwambia ukijitoa kwenye familia hii, hakika unaitwa huyu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama umeahidi milioni 10 au milioni 20 ukaitoa peke yako ndani ya nyumba ya Mungu, lakini ukiondoka tu kwenye familia hiyo ni huyu hapo, kwa sababu hizo baraka unazofanikiwa yawezekana sio muombaji kabisa, lakini wako ambao mbele za Bwana wanasema tu rika barababababa, Bwana bariki watu wako, Bwana tenda muujiza. Wao hawana baraka kubwa, lakini Mungu alipokuona wewe una channel, Mungu akaleta baraka kwa sababu ya maombi ya mtu ambaye hujamjua. Kwa kama utaonekana aidha mchungaji amekurekebisha jambo kwa sababu ya kwa sababu umeenda tofauti, ukianza kusema mimi nilitoa na milioni 20, hajanielewa pastor, haelewi kwamba tunakuja tu huku kwa neema ya Bwana, tuna mahali pengi pa kuabudu. Hey, ndugu, hebu jaribisha, nenda, kwa sababu utaondoka kwa jeuri, utabaki huyu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa wachungaji wa kweli, hata ungeleta fungu la 10 milioni, hata ungeleta milioni 20, hata ungemnunulia gari, lakini mahali pa kukukosoa atakwambia hapa umekosea, hapa haujaenda vizuri, kwa sababu hatuwezi kumiliki magari duniani alafu ukose ufalme wa mbinguni. Tunakuhitaji mbinguni, tunahitaji ufalme wa Mungu ujazwe. Tukiona umekosea, tutakwambia njia hii sio ya wacha Mungu, badilika, ili hata sadaka yako.
Chelewa alipojiondoa kwa wenzake akajikuta anachokifanya hakijulikana. Bwana asifiwe sana. Anasema Baba, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, na utukufu ule ulionipa wauone, ili Galilaya tuone utukufu mkubwa, tufanye mambo ya kushangaza. Tuachane na chelewa, tuachane na chelewa, tuachane na jambo moja kufanya miaka 10, kufanya miaka 20, jambo moja. Sasa fikiria kama tuna mpango mkubwa, yani uje ukamilike baada ya miaka 20, kaka yangu hapo utakuwa wapi? Haya, tuna mpango ili ukamilike ni miaka 15. Sasa mama yangu utakuwa wapi? Hautafurahia hata mpango. Kwa nini kwetu tunafanyaga mambo haraka haraka? Kwa sababu ndani yetu tuna umoja. Tuna umoja, tuna mshikamano na mambo tunayotaka kuyafanya. Lakini kwa Mungu tunachelewa, tunajikuta, tunatoa muda mrefu. Hatuna uwezo wa kukimbiza miezi 6 jambo limekamilika, hata lingekuwa milioni 50. Hatuna, kwa sababu tunajivuta, tunaona kama tunapunjwa. Lakini watu ambao wanaelewa nguvu wanayoitumia kwenye mambo yao, wangetumia hata kwa Mungu, mambo yetu yasingekuwa yanachelewa, makanisa yasingekuwa dhaifu. Mubarikiwe na mmejenga nyumba ya Mungu, lakini si mnapo bado. Tusijitie moyo. Mwambie mwenzio tusijitie moyo. Tuseme ukweli. Ili jengo kwa nyumba tunazojenga, ili jengo si wanajenga watu watatu au moja? Hii fence, hii si ni fence hii. Jamani, si ni fence hii? Na mimi kwangu naongeaga, nawaambia hii ni fence, lakini tunamshukuru Mungu. Mungu ametusaidia. Tumejenga fence. Na hiyo fence inakaa. Inakaa. Yaani kujipanga tu hizi kuta kimezunguka huko. Wewe unatoa shilingi ngapi? Baba mchungaji, nitajitahidi. Yaani kwa Bwana ni kujitahidi. Jamani, naitwa Mwakabana, naenda Iringa. Bwana asifiwe sana. Lakini tukiachana na tabia ya kujitoa kwenye fagio, tutakuwa fagio na mahali tutakapofagia patakuwa safi. Ila tukijitoa, kila mmoja ana mipango yake. Akiambiwa wiki hii ni la wiki la ahadi kwa ajili ya 1 2 3, ndipo mtu anapata dharura ya kusafiri. Anauliza, mmefikia wapi? Mmeahidije? Ili yeye ajipange, aweke mzani wa namna gani. Ndugu yangu, afya ulionayo ni mali ya Bwana. Vile ulivyo ni mali ya Bwana. Haleluya. Vile ulivyo navyo ni mali ya Bwana. Mungu anahitaji kanisa lenye umoja. Kanisa lenye umoja, watu wanajipiga vifua, hawataki kuchelewa, hawataki kuchelewesha mambo. Kanisa lenye umoja halina makundi, halina muda wa kujadili. Hawa wana kikundi chao, hawa wana kikundi kao, hawa hawana muda, wote wanajikuta kitu kimoja ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Lakini kanisa ambalo unakuta hawa wanaofanyia serikalini wana mijadala ya kwao, hawa wenye magari kidogo wana magari, wana kikundi chao, hawa wenye kusuka nywele wana, hawa wenye mchuchumio wana kikundi chao, hawa wenye begi cha 50,000 wana kikundi chao. Akitokea ambaye nywele hazina mshikamano, inabidi ajitenge, hana furaha, maana hakuna wa kumbusti katika nyumba ya Bwana. Kinachotokea, waliokuwa hawana kitu wanavutwa na wale walio na kitu, Wanamwambia kwa Yesu kuna amani. Sisi tulikuwa hivi, sisi tulikuwa hivi, sisi tuliishi hivi, tulianzia hapa. Kwa sababu umempokea Yesu, haya maisha yanabadilika. Anajishangaa, kumbe ni mtu wa maana, kumbe anaheshimika, anajiona mtaani hakuna hata anayemkaribisha kwa heshima, lakini anafika nyumbani mwa Bwana anashangaa mjamaa ameulamba vizuri, anampokea mtu ambaye alikuwa hana thamani, anajiona ni mama wa kawaida, lakini anaenda kupokelewa na mama wa heshima, anamketisha, anasema karibu sana, jisikie huru, ni nyumbani mwa Bwana. Anajisikia ya kwamba nilichelewa wapi, hii heshima mbona sijawahi kuipata? Anashangaa, anafurahia neema ya Bwana kwa sababu umemwonyesha upendo. Dunia tulionayo imejaa maumivu. Watu wanapokuja kanisani hujui wamebeba nini, wamebeba maumivu. Na hii neema ya wokovu ikufanye wewe kuwa mtu wa tofauti, ikufanye kuwa mbadilisha maisha ya wengine. Usiingie na cheo chako, usiingie na ajira yako, ingia na Yesu mahali hapa. Haleluya! Ingia na Yesu mahali hapa. Najua kwenye ofisi yako yawezekana ni bosi, ni mtu mheshimiwa, ni mtu ambaye kila kona wanakuheshimu, lakini ukifika tu mahali hapa, hebu cheo chako mpatie Yesu. Wewe hudumia kundi la Yesu, hudumia watu wa Mungu. Unajikuta neema ya Bwana inaongezeka, neema ya Bwana inatembea. Neno linasema katika semina yetu, anatakiwa mtu mmoja atakayebadilisha maisha, atakayebadilisha mazingira. Yawezekana kuna hatua ambayo hujawahi kuifanya ndani ya Kristo Yesu. Naomba mwaka huu anza kuifanya, anza kubadilisha mazingira, anza kutenda ambayo hujawahi kuyatenda, anza kufanya ambayo hujawahi kufanya. Kama ulikuwa hauna huduma, ingia kwenye huduma, kwa sababu Kristo lengo la kukuokoa ni kukufanya uwe chombo chake, ukamletee na wengine waingie ndani yake. Kwa hiyo unapojivuta, unapojitenga na wenzio, unapoacha huduma, unapoacha ibada, unapoacha mipango ya Mungu ili kusudi wengine wafanye, unafanya kazi ya Mungu iwe dhaifu, iwe dhaifu. Usiwe miongoni mwa watu watakaoifanya kazi ya Mungu kuwa dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali hapa kama ambavyo Mungu amewapa neema ya kufanya mambo makubwa mwaka huu na kuendelea, wekeza ndani yako. Jiambie, nguvu ninayotumia kwenye mambo yangu, je, nimewahi kujaribisha hata kwenye mambo ya Mungu? Utoaji ninaotoa kwenye mambo yangu, kujenga ninakojenga, je, hata kwa Mungu nimewahi kufanya hivyo? Kwa nini umepunguza kwa Mungu? Kwa sababu umeona ya kwamba ni kama hakukuhusu, lakini chimbuko la maisha yako, chimbuko la mema yako, chimbuko la afya yako ni madhabahu ya Bwana. Chimbuko la chochote ulicho nacho ni Mungu pekee. Na ndio maana Yesu akasema, utangulizeni ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Unapomtolea Bwana usihisi unapungukiwa. Unapoenda ibadani usihisi unapoteza muda. Kumbe kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu kuishi. Usijiondoe kwenye umoja, shikamana na wenzio, shikamana na wazee wa kanisa, shikamana na mchungaji, shikamana na idara yako, shikamana na huduma, shikamana na utumishi, shikamana na wokovu. Wokovu ukubebe katika maisha yako yote. Mungu akubariki siku zote za maisha yako. Naomba usimame mahali ulipo. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Nakupenda, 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 Yesu, Yesu nakupenda, nakupenda, nakupenda. Tena rabasakada. Nakupenda Bwana, Nakupenda Baba. Tunapoelekea mwisho, weka mkono wako kifuani mwako. Kuna wakati tumeishi na Mungu bila kuzingatia thamani aliyotuonyesha yeye. Kuna wakati tumeenda ibadani ni kwa sababu ni siku ya Jumapili, kwa sababu watu wengi wanaenda kanisani, lakini kwetu haiwi hivyo. Tunaenda kumwabudu Mungu aliye hai, tunaenda kufahamu, tunaenda kujua siri ya Mungu wetu. Hatuendi kwa sababu leo ni Jumapili, watu wanaokuwa Wakristo wanaenda kanisani. Tunakuja kwa sababu yeye ni baba yetu. Tunakuja kusikia maelekezo. Angalia moyo wako, angalia dhamiri yako na utumishi wako. Wapi umelegea? Mara ngapi umewaza ni kama unafilisika, lakini mbona Mungu anakusaidia vitu vingi sana? Mbona Mungu anakutunza? Mbona Mungu anakusomeshea watoto? Mbona Mungu anakuwezesha kufanya mipango yako? Huwezi kuongeza thamani ya Mungu ndani yako ili mambo yabadilike. Kuwa chanzo cha wengine kumpenda Bwana, kuwa chanzo cha wengine kuungana kanisani, kuwa mpatanishi, kuwa muunganishi. Yesu, kiri maneno haya, sema: E Yesu, e Yesu, wewe ni wa thamani kwangu, wewe ni wa thamani kwangu. Maisha yangu yanakuhitaji wewe, nahitaji kujua ukweli ili hiyo kweli niongoze. Bwana Yesu, nifunge mkanda wa umoja ili niwe chanzo cha wengine kukujua. Bwana Yesu, mahali nilipoacha huduma, mahali nilipoacha utumishi, naomba unirehemu. Nahitaji kufanya upya kwa ukubwa zaidi, tofauti na nilivyofanya, kwa sababu umenisaidia mambo makubwa, umenisaidia mambo mengi ambayo nimeyafanya. Kwa msaada wako ninayaweza. Ee Yesu, ungana nami mwaka huu nikafanya mambo ya ajabu kwa jina lako Yesu. Nakataa unyonge, nakataa unyonge kwa jina lako Yesu. Anza nguvu mpya ndani yangu, anza nguvu mpya ndani yangu. Kwa msaada wako nitafanya makubwa kwa jina lako Yesu. Asante Roho Mtakatifu kunifanya kiumbe kipya kwa jina lako Yesu. Hebu mshukuru Bwana kwa ajili ya leo. Sheria rabasekerimoshata hayaraboshata narabasekerimo. Kwa jina lako Yesu nakushukuru kwa sababu umetutendea wema na fadhili, maana wewe ndiye Mungu wetu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hebu mshukuru Bwana, mwambie Yesu asante, mwambie Bwana asante. Usijiondoe kwenye ufagio. Bwana, tupe neema ya kushikamana. Asema ni vizuri kama nini ndugu akae pamoja kwa umoja. Hapo ndipo Bwana ameamuru baraka hata uzima tele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umetulia, yamkini ukiwa umetulia, umeingia mahali hapo hujaokoka, ili tushushe mikono yetu, funike macho yetu.